Kupoteza shamba lao kutokana na deni la shilingi milioni 2 wanalodaiwa na hospitali alipotibiwa baba yao aliyefariki kutokana na virusi vya korona. George Gathungu alifariki mwezi uliopita na mwili wake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo.
Mimi nililala na hiyo wiki yote ni kukunywa dawa, sikujua mzee ali hospitali. Alafu hata kumuona kwa hospitali sikumuona.
Miezi miwili iliyopita umekuwa ni wakati mgumu kwa familia ya George Gathungu. Shida ilianza wakati Gathungu aliyekuwa na umri wa miaka 79 alipogonjeka. Hii ilisababisha familia kuzunguka naye katika hospitali tofauti na hatimaye waligundua kuwa Gathungu alikuwa akiugua virusi vya korona.
Sasa wakati tulipeleka yeye St. Bridget, wakapiga yeye picture, wakatuambia huko ndani amekuliwa sana na COVID. Siku nne tukaambia tutafute kitanda ya oxygen. Tukaangalia ICU room Kiambu Hospital hatukupata. Tukaangalia Tigoni hatukupata. Tukaangalia Kijabe hatukupata. Sasa daktari pale alikuwa amelala St. Bridget ndiye alipata kitanda Bellevue Hospital Nairobi. Sasa ndiko alilala wiki 2, hata alikuwa naongea. Ya tatu akawezwa na akaaga.
Kifo cha Gathungu kimeathiri familia yake ambao walikuwa na matumaini ya kumpokea nyumbani atakapopona. Mwezi mmoja baadaye, mipango ya mazishi ilisitishwa kutokana na deni la shilingi milioni 2 kutoka kwa hospitali alipotibiwa.
Cost ya ndawa nĩ mahaichithio.
Kwa sasa familia inahofia kupoteza shamba lao lililo katika eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu. Hii ni kwa kuwa hati miliki ya shamba hilo ilitumika kama dhamana.
Hii shamba ikiuzwa sijui inaenda wapi. Sina kitu ingine, hata hakuna mahali ingine tunaenda, tunakaa tu hapa.
Hospitali inadai pesa yake juu hatuwezi kumzika bila kuwalipa. Tena ile pesa tunai wakati tulifanya harambee kulikuwa na 18 mwezi wa 9 tulipata 500,000 na hospitali nataka zote mbili zinataka milioni 2. Sasa unaona tukipeleka hiyo 500 kwa Bellevue wanataka surety ambaye hatuna. Tena wakapelekewa kadi ya mzee wakasema haifanyi kazi huko NHIF. Ile deposit tuliitishwa ya kwanza ya 100,000 ya kitanda, tuliuza ng'ombe. Kuuza ng'ombe na tukaongeza na zingine sasa mama alikuwa nazo. Sasa ikafika ndiye tulilipa kitanda naye. Na ni baada ya siku 2. Kwanza Mutahi wa Kagwe anafaa ingilie hii mambo kabisa. Anafaa ingilie juu hii hewa nauza bei kali sana. Na ni hewa tu, dawa sio mingi kama hewa. Ndio inaleta hii pesa yote.
Mbali na kufanya mikutano ya kuwasaidia kuchangisha pesa, familia imebisha hodi katika milango tofauti ikiwemo ya wanasiasa, lakini wangali wamekwama.
We didn't know in the first time that he was suffering from COVID. Otherwise, we would have not taken him to a private hospital. And after we realized that it was COVID, we searched for government hospitals to take him. We could not get one because after staying at Bridget Hospital, they told us that he needs somewhere where there is ICU. The only place we could get is the hospital that he died at, Bellevue Hospital.
Tena bili ya mwili imekuja juu, iko 45,000 hadi wa leo.
Asa masaidie tu nikuwe na shamba na mzee yangu nimuzike kwa shamba yake.
Familia ya Gathungu inasema hospitali ya Bellevue imewapa miezi 2 kulipa deni hilo la shilingi milioni 2. Kwa sasa mwili wa Gathungu ungali katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo. Sharon Baranga, TV47.